Swali namba 2. Aha. Baby, eti leo unataka kula nini? Baby, leo tule nini? Baby, leo nipike nini? Kipenzi nipike nini? Kipenzi, I say. Hivi mnajua kwa nini tumeoa? Tumewaoa kwa maana kwamba, na ndio maana mtu akioa anasema nimepata jiko. Sasa imagine leo jiko linakuuliza eti lipike nini? Does it make sense? Sisi wanaume tunapenda kupikiwa na kula vyakula ambavyo ni surprise, vimetoka kwa wake zetu. Wao wamekaa kwa muda wao, wamefikiria nini ampikie mume wake anachokipenda, leo nimpikie dish gani, leo afurahi. Alafu leo mtu anakuuliza eti nikupikie nini? Sio wanaume tunapenda kula, yes, lakini tunapenda kula vyakula ambavyo ni surprise. Yaani napofika mezani pale nakuwa na hamu ya kutaka kujua nini kipo kwenye hotpot, nini kipo mezani. Kwamba leo nikiwa njiani nakuja nawaza nyumbani nitakuta nini. Tena hata wale mnaowekaga ratiba eti leo sijui asubuhi ni nini, mchana nini, jioni ni chakula fulani, muwe mnaacha, kwa sababu sometimes mtashangaa tunakuja sisi tushashiba na hatuambii, kwa sababu most of the time sisi hatupendi vitu vidogo vidogo. Mtu mwingine mkiambiwa kitu kidogo tu vinakuwa shida. Hatupendi vitu vidogo vidogo vilete shida. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu mtu afika pale anakula kidogo anaondoka zake anaenda zake kulala. Kwa sababu gani? Ashakula huko alikotoka. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua nini kitakuwa pale. Kwa hiyo as long as alichokifikiria ndio anachokikuta na maybe siku hiyo hana mnacho, tayari atakuwa na alternative. Unanielewa? Kwa wanawake acheni kuuliza hilo swali. Eti leo baby nipike nini? Leo tule nini? Unajisikia kula nini? Hapana bana, sisi tumekuoa mwanamke, lengo letu uje utupikie. Sawa, ni sehemu moja hapo ya kazi yako ya msingi kabisa. Kwa hiyo wewe unapaswa kujua, wewe ndio waziri wa mambo ya ndani. Angalia unatakiwa kupika nini, utuandalie kitu gani, dish gani utupikie. Sio tena unaniuliza au unamuuliza mmeo eti nikupikie nini. Sawa? Yani kuliko kutuuliza, bora tu kuniambia sasa leo nimekupikia kitu hicho. Hey, hatari. Utamfanya tena jamaa awahi kurudi aje akikute hicho kitu. Unanielewa? Sisi wanaume tunapokuwa tumetoka kazini, sometimes tukiwa na muda huko mtaani tupita pita, tunawazaga kula. Kwa hiyo usipokuwa makini utakuta mmeo kila siku anakuja nyumbani kashiba, kwa sababu mambo yako kumuuliza maswali. Na kuna sometimes utajitahidi mtu anakujibu kwamba pika tu chochote. Maana yake bado anaendelea kukupa nafasi ya pili kwamba hebu tumia akili yako, tumia uwezo wako, tumia maarifa yako kuandaa chakula ambacho kitakuwa ni surprise. Wanaume sisi hatupendi kujua umepika nini, tunataka kuona kilichoko mezani baada ya kufika na kufungua. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo tufanyeni surprise ya mapishi, tufanyeni vitu fulani vya amazing jikoni, yes. Msituulize kwa sababu tukishajua it's like sisi tunapenda kila kitu surprise. Tena hata nikirudi nyumbani kukuta umevaa surprise, umepika kitu surprise. Yaani kila kitu kiwe surprise. That's what we like.